Mtu wa Mungu. Dalili nyingine ya kwamba uko karibu sana ama hata kuanguka umeshaanguka ni kuona kila mhubiri anasema kweli, ni kuona kila mhubiri yuko sawa. Kweli ni uhalisia. Kweli ni kuongea kitu kinachoendelea. Kweli ni kusimamia kile ambacho mbingu inataka kisimamiwa. Sasa tuna aina ya Wakristo leo ambao na manabii wa uongo na manabii wa ukweli na watu ambao wameingia kwa sababu ya mishahara hawana uwezo wa kung'amua wala kutambua. Dalili mojawapo ya kwamba una ukame, una Roho Mtakatifu ni kutokuwa na roho ya upambanuzi. Yaani hata unakosa kuelewa kwamba hiki anachoongea huyu sio kweli. Tunaishi kwenye kizazi cha hatari sana ambacho kila ambaye wanaona kwamba anaongea wanayoyataka wanamchukulia huyo mhubiri wangu ni huyu. Anguko la wengi liko hapo. Tuna Roho Mtakatifu, mimi nafundishaga ufalme, mimi sio mtu wa dini. Huyu ndo mchungaji wangu, kaaga naye tuone mwisho utakuwaje. Mimi ambao unaniona hapa nimekaa chini ya wachungaji saba. Saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nimekaa chini ya wachungaji saba ambao kwa hao saba ninawachomoa wachungaji wa nne ambao ninajua walikuwa na kitu cha kimungu cha ukweli. Sasa wewe kwa usije kuwa na maarifa, kwa usije kuwa na Roho Mtakatifu ndani mwako, Roho Mtakatifu kwako analala. Wewe ni kila mchungaji tu ni mtumishi wa Mungu. Kila mchungaji tu ni mtumishi wa Mungu. Kila unayemwona ni mtumishi wa Mungu. Mtu wa Mungu, kama hautaweza kujilinda na mafundisho potovu, huwezi ukawa salama kwenye maisha yako ya imani. Acha nikwambie neno hili. Huwezi ukala chakula chenye sumu na ukategemea kuwa na afya njema. Anguko nyingi la watu wa Mungu linatokana na chakula dhaifu wanacholishwa na wachungaji wao. Nielewe, nielewe. Mimi ninajua. Narudia tena. Anguko nyingi ama uolela mwingi wa Wakristo wengi unatokana na chakula dhaifu wanacholishwa na wachungaji wao. Huwezi ukawa mtu ambaye unasikia mafundisho ya kila aina na ukategemea kuwa na afya njema. Anayekubaliana na ushoga uko naye. Anayesema Roho Mtakatifu ni ria baba shaka, unakubaliana naye. Unaishi maisha ya dhambi, anakuambia Bwana naangalia mo, unakubaliana naye. Hata kule kuchunguza kusema hiki anachokifundisha huyu kina manufaa gani kwenye maisha yangu ya imani? Hakuna. Hakuna tatizo kubwa ambalo tuko nalo leo kanisa kama hilo. Na haya yanapelekea watu wengi tunaosimamia kweli tuchukiwe. Maandiko yanasema ya kwamba wanaliponya jeraha la watu wangu kwa juu, wakisema amani amani, kumbe hapana amani. Sasa dawa ya dhambi mimi nikuhakikishie tu, sio kufarijiwa. Na kwa jinsi kizazi kilivyo hatari, kwa sababu watu wanakubaliana na kila mhubiri anayetokea, unakuta mtu yuko razi amchukie mchungaji anayemkataza dhambi ili akubaliane na lichungaji ambalo alimwambia dhambi. Paulo akasema hivi kwenye Galatia, je, nimekuwa adui wenu kwa sababu ninawaambia yaliyo kweli? Au wana shauku na ninyi, lakini sio katika hali njema. Kuna watu ambao wanakufurahia leo, wanakuita mwanangu, lakini wana faida na wewe. Nyie wengi ambao mko Marekani leo, mna wahubiri ambao mnawaita wa Afrika. Afrika kuna wahubiri wachache ambao ninawajua wana nia ya dhati kuwa na waumini huku Marekani. Kuna Mbarikiwa, kuna mzee yule wa Robert TV. Hao wazee wawili ninajua hata kama wakiwa na waumini huku hawana faida yoyote ambayo wanaitaka kutoka kwa watu wao. Lakini asilimia kubwa ya wengine ambao mnawaita wakina baba ambao wananyia huku, asilimia kubwa Ninyi ni viwanda vyao, ndio maana hawana uwezo wa kuwakataza msifanye hili msifanye lile, kwa sababu ninyi ni mashamba yao. Alafu sisi akina ulimwengu leo tukiinuka kunasema hapana, hili ni baya, hili usifanye, hili usifanye. Sura yake ya 4 mstari wa 3. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli, na kuzigeuza na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Kwa hiyo utakuja wakati ambao watu watayakataa mafundisho yenye uzima, watu watakataa kweli. Hakuna uzima nje na kweli. Mtaijua kweli, nayo kweli itawaacha uhuru. Ukweli ni kwamba ukiendekeza maisha ya uzinzi, jehanamu inakungoja. Ukweli ni kwamba maisha hayo ya dhambi ambayo unaishi utaumia mbeleni. Alafu kuna lichungaji huko linakwambia tunaishi kwa neema. Maandiko yanasema hivi, neema yatukataza ubaya na tamaa za kidunia ili tupate kuishi katika maisha ya utauwa. Mimi sijajua neema gani mnazungumzia watu wa Mungu. Ngoja hapa nikusomee hilo andiko hapa. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imetukataza ubaya. Maandiko yanasema hivi, kitabu ni cha Tito sura yake ngapi hapa? Tito sura yake ya pili. Ngoja nione. Okay. Tito sura yake ya pili mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Sikia. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sikia, neema ambayo mwanadamu tuliipata ni kuja kwa Yesu kufa msalabani kwa ajili yetu. Na maandiko katika Mathayo sura yake ya 4 mstari wa 17 anasema, tangia wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu ndiyo neema, na Yesu alipokuwa neema, yeye alichotuelekeza cha kwanza ni kuacha dhambi. Sasa namshangaa huyo ambaye unamuita mchungaji wako anayekwambia tunaishi wakati wa neema na kukatazi dhambi, ni neema gani anayokuambia? Kwa sababu neema haituachi tuendelee kuishi maisha ya dhambi. Neema yatukataza dhambi. Nataka nikwambie, kitendo cha wewe kukubaliana na kila mhubiri unayemwona barabarani ni dalili mojawapo ya kwamba uko karibu sana na anguko, maana huwezi ukala chakula dhaifu na ukategemea kuwa na afya njema. Kaa unajiepusha, sitamsikiliza, ana maneno makali, sitamsikiliza, anakemea kemea dhambi. Kaa, huwezi ukapata mwelekeo kama utafunga masikio. Maandiko yanasema kwamba hukumu haina huruma juu ya mtu aliyeyakataa maonyo. Elewa na ufahamu. Ukitaka meza, ukitaka kataa, lakini ipo siku utakuja kunikumbuka. Ipo siku utakuja kunikumbuka. Ukitaka kubali, ukitaka kataa, lakini ninachojua ni jambo moja tu. Ipo siku utakuja kujua haya tunayoyasema leo ni maneno ambayo yalikuja kwa ajili yako. Asifiwe Yesu wetu. Kwa hiyo basi, nataka uelewe kwamba siku za mwisho watu wanajitafutia walimu makundi makundi kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Yeye anasemaga kunena kwa lugha lazima kwanza uishi kwanza maisha matakatifu ndo. Na sisi tunajua tu kipawa cha kunena kwa lugha kipo, ninajua. Kipo, ninajua.
Roho ya upambanuzi iko wapi? Ili uweze kujua hii lugha inatokana na Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba yamkini zipo sauti nyingi duniani, wala hakuna sauti isiyokuwa na maana. Utajuaje roho iliyopo nyuma ya sauti hiyo kama una roho ya upambanuzi ndani mwako? Come on. Nyie wanadamu nyie, ifike mahali mwelewe mambo ya imani ni mambo yanahitaji umakini. Mambo ya imani ni mambo yanahitaji uweze kuwa ni mtu ambaye utakayejitoa, utakayekuwa na uwezo wa kutafakari na kuwaza undani wa akili yako, uweze kutafakari kwa ajili ya faida ya yale ambayo wewe utakayotenda baadaye. Wakorintho anasema hivi ya kwamba Mungu alitoa vipawa mbalimbali, karama tofauti tofauti, na roho ya upambanuzi, karama ya upambanuzi wa roho. Kama mtoto wa Mungu, mhubiri yoyote unayemsikiliza unakuwa unaelewa huyu ni mkavu, huyu ana Mungu, huyu hana Mungu. Unakuwa unajua. Sikiliza, unakuwa unajua chakula halisi na halali unakitoa wapi. Wanafunzi wa Yohana walipomwona Yesu walimfuata, maana walijua alichokuwa nacho. Haya maisha ya kumpenda yoyote ambaye anaongea unavyovipenda, na kuhakikisha ni dalili mojawapo kwamba uko karibu sana na kuanguka. Pointi.